Namna ambavyo wanapaswa kuskani. Walikuwa wanaskani kwenye jezi zao, leo tulikuwa tunataka mtani wetu askani hapa. Wewe ulikuwa unaskani, chukua simu hii saidie kuskani.
Mskani.
Akiskani anakuja 6-0.
Eh?
Akiskani anakuja 6-0.
Eh.
Haya, saidie kuskani, shika simu.
Hata mimi na simu yangu na skani, lakini hatuskani kwenye
Haya, skani na simu yako.
Skani.
makaratasi.
Haya, skani.
Skani ule simu yako.
Tunaskani kwenye jezi zetu.
Sasa hapa ukiskani ndo kuna kitu utakiona cha maana zaidi.
Ukiona cha maana zaidi kuliko jezi.
Hiyo habari ya kuskani kwenye makaratasi yenu
Wewe una enjoy kufungwa?
Bwana,
hatutaki.
Wewe una enjoy kufungwa?
Bwana
Haya, skani.
toa simu bwana.
Skani basi.
Sisi tunaskani kwenye jezi zetu, sio kwenye makaratasi yenu.
wamekuja kubandika bwana mabango makaratasi haya ya kuskani kwenye jengo lako.
Mskani kwanza basi tuone. Tuskani.
Hawawezi kuskani, hawawezi kubandika masuala ya
Hii maana yake nini?
Na kubandika tunaweza.
kuskani kwenye klabu yetu ya Simba.
Kubandika tunaweza.
Kubandika tunaweza.
Awe hii timu yetu.
Hamwezi kubandika.
Masikia mimi na
Hamwezi kubandika hapa.
sasa kwani tumia hasira?
Asitumie hasira.
Kwa nini unaumia? Sasa tuskani uangalie.
Sisi tumekubaliana
Cha kwanza
Imeuma.
na mshatufunga mara sita mfululizo, lakini sio mje mbandike hapa mambo ya kuskani.
Tumebandika.
Kabandua, mmebandika kabandua.
jamaa.
Tumebandika.
Sawa, ila kuskani nimebandua.
Umebandua.
Nimebandua. Mwalimu, sio mje mwabandike hapa masuala ya kuskani kwenye klabu yetu.
Sasa unaskania wapi?
Unaskania wapi?
Kwa hiyo hii
Sisi tunaskani kwenye jezi zetu, lakini
Iskani.
imekuumiza sana.
sio kwenye makaratasi yenu nyie.
Sasa tunabandika tu
Iskani klabu.
Hamwezi kubandika hapa klabuni.
kama wagombea wanavyobandika.
Mskani Mangungu basi.
Mbona ukae chini una mskani mangu?
Mskani klabu basi.
Sisi tunaskani kwenye jezi zetu, sio kwenye makaratasi yenu.
Iskani Simba.
Sikiliza mwanangu. Mwanangu unakonda, hii timu itakuwa.
Bwana anabandika yule.
Timu yangu iko vizuri.
Anabandika yule.
Timu yangu iko vizuri.
Sasa ndo unakonda.
Mimi nabandua.
Tulia, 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 tulia.
Tulia kwanza. Tulia.
Jamani, tulia. Jamani, jamani wana nguvu.
Tulia.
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 Ambandiki hapa. Hapa mbandiki tu.
Hapa tunabandika.
Humu bwana, humu kwenye kuskani wameweka matokeo ya michezo 6 ambayo imemalizika. Hii maana yake nini kwenu?
Hakutufunga, ametufunga mara sita mfululizo.
Mmekubali.
Tumekubali na sisi tunajipanga kwenye mechi za ligi kuu, tutawapatia tu.
Tambo hizi zitaisha lini? Maana wanakuja sasa mpaka wanatamba mpaka kwenu sasa sebleni.
Hapa tutakuja usiku wa manane.
Nasema hivi, wao wametupatia mara sita mfululizo na wametufunga, tumekubaliana nao, ligi inaanza, basi tutajipanga ili nao tuwafunge.
Na mlinde. Lete mzungu, lete
Ndio maana
Sisi tutakuja kubandika usiku saa 6.
mzungu.
Saa 6.
Kuna bendera yao pale,
Usiku.
tunaweka walinzi
kuna bendera yao pale.
Leo.
hapa, wakija saa 6 usiku tunaambia walinzi wa klabu ya Simba wasibandike.
Godown kuna mlinzi hapa bwana. Hapa godown kuna mlinzi hapa.
Godown.
Godown kuna mlinzi.
Godown klabu ya Simba.
Hapa godown popo kote juu huko kuna mlinzi hapa.
Hii godown klabu ya Simba.
Hapa hamna mlinzi wali. Hii ni godown tu. Kote popo juu huko.
Mbona mmeshindwa kubandika hapa kawazuia?
Ngoja kwanza.
Habandiki hapa.
Umesikia?
Huyu mwalimu aje saa 8 usiku tunaweka walinzi hapa. Habandiki.
Hapa tubandike.
Habandiki.
Mmejipanga.
Kwani utakuskani?
Tumejipanga.
Kwani utakuskani?
Kwenye jezi ndo
Hiyo hapa bwana mzungu wote mzungu skani bwana. Skani mwanangu.
skani nini?
Sio na simu kubwa.
Simu kubwa ninayo.
Skani basi uone.
Hapana, hatuwezi kuskani.
Kuna mambo mazuri yako wewe.
Sisi tushakubali umetufunga mara sita mfululizo, lakini sio kwenye makaratasi yenu.
Hautaki mwanangu.
Wenyewe wanasema mara 10, wanataka mara 10.
Hapana. Bado mara 4.
Unaona ina
Hii ya mwisho. Hii ya mwisho.
Kila umesikia?
Kwenye ligi kuu hii ya mwisho.
Yaani wanatakiwa fahamu. Kwanza wanatakiwa wachezaji wa mkopo na bure. Unaelewa? Hawezi kuifunga Yanga wachezaji wa mkopo na bure, duniani haija kutokea. Timu ambayo unamfunga kwa mkopo na bure haiwezekani. Mamelodi ambao wamebaki kwa mkopo, Mamelodi nyumbani kwao kafa. Wachezaji wao kwa mkopo na miezi mitatu wanarudi kwa timu yao. Wewe sajili timu.
Mchezaji gani hapa kwa sajili yetu?
Rushaina kwa mkopo, Maina kwa mkopo, Mwalimu kwa mkopo, sasa wana timu.
Timu yetu. Timu yetu. Timu yetu imecheza vizuri, nyie mmetuwahi tu.
Kwa maana yake wale wakianza kuwaka
Bonge moja la timu lile.
Gaza wakianza kuwaka tu wenye timu wanachukua. Hawa wanatakiwa wasajili, sio kwa mkopo na bure.
Mwalimu, lile bonge moja la timu nyie mmetuwahi tu.
Bonge moja.
Tumemuingiza mwalimu, tumemuingiza Maema. Umeona balaa ile?
Umesikia? Sasa hii
wamewawahi wapi sasa?
Umeona balaa ile?
Umesema wamewawahi.
wamewahi wapi?
Si mmetuwahi ile goli la Ndondokela. Lile goli la Ndondokela. Mmetuwahi tu. Lakini bonge moja la timu Simba. Na ukifanya masiara kwenye ligi kuu na kutandika mara mbili.
Sikiliza, sikiliza. Uwezo wa kutufunga Simba, kutufunga kweli Simba itachukua miaka 30 baadaye. Kwa sababu timu hawana, uongozi hawana. Jana sikiliza, jana
Maana yake sisi kundi kubwa tutakuwa na miaka 60 60, kwa Mungu atujalie uhai.
wote amekuja Magoli amepasuliwa, amekuja Mo amepasuliwa, Babu amepasuliwa. Utamleta kiongozi gani ndani ya Simba ambaye atakuja kushindana na Engineer Hersi? Mwamba mmoja engineer mwenyekiti wa vilabu vyote kampiga Simba mara 6 mfululizo ndani ya dakika 90, sio dakika 120, ndani ya dakika 90, hata sare wapati. Hawa watakwambia sasa hivi watafute sare, na sare kwa Yanga hii waipati. Kwa Yanga hii watu waambie dabi gani duniani imefanyika ndani ya mechi 6 mfululizo dakika 90 amekufa. Dabi gani zaidi ya Simba? Hao ni vibonde. Na Simba sema muda wote. Jambo la pili nyie mmeposti.
Wamepita geti ambayo sasa hii na wamefungwa. Hawa wana akili hawa?
Nasema hivi.
Ngoja kwanza, unajua faini yake milioni ngapi?
Yenu ya mwisho.
Faini ya milioni ngapi?
Na ya kwanza.
Kwa imani za kishirikina wamepita geti sasa unajua faini milioni ngapi?
Kwani milioni ngapi?
Wewe mabaya.
Yenu ya kwanza na ya mwisho. Nakwambia hivi, nyie mmetufunga La ndondokea.
Baba amekuja jaja. Baba amekuja jaja.
Baba kiongozi wetu.
Amekuja jaja.
Aje au asije
Haujajibu swali.
Nakwambia
baba amekuja jaja.
Na atakaa.
Haujajibu swali. Haujajibu swali. Amekuja jaja.
Mnamuogopa baba?
Sisi tumuogopa, tumesema huyo baba hawezi kucheza. Au magoli.
Namuogopa.
Jana Mangungu, sikia Mangungu mbaya, Mangungu mbaya.
Mangungu kiongozi wetu, kwani tuseme mbaya wakati wachezaji ndio wanaocheza?
Si wewe mzungu umesema Mangungu mbaya jana. Leo mmemkana.
Wala sijawahi kuzungumza habari ya Mangungu.
Leo kamkana Mangungu leo.
Kiongozi wetu bora ni Mangungu.
Mangungu hajawahi kutokea.
Na tunafungwa Nabandua.
Anabandika, anabandika.
Lazima mskani. Tunaenda pale kwenye bendera yao.
Wako wapi kina Ruwata? Wakina Ruwata wako wapi? Wewe wameenda wapi? Ni mwesi kwa
Inabidi apigwe.
Scan tukuone, scan. Waoneshe, waoneshe, waoneshe. Umekutana na nini? Mara ngapi? Mara ngapi? Mara sita. Sisi tunasemaje? Simba wameshazoea kutugeia utamu. Na sisi tunajilia kwa sababu tuna hamu. Tumewatia washaanza kuladimu. Mara sita mfululizo si tuna wakanda wao. Usiweke kiulizo, Yanga ndiyo baba lao. Msimu ndo kwanza mwanzo tumeshapita na ngao.
Asante
Kwa hiyo ukiskani unakutana na mara sita mfululizo, sio? Pole sana.
Sikiliza. Sisi sio milima. Tutakutana.
Lini?
Sisi sio milima.
Tumekutana mara sita. Au turudi. Hebu scan tena mara mwisho.
Ngoja,
Scan tena mara mwisho.
Tukutana Hata siku moja.
Nasikia.
Tutakutana Tutakutana tu.
Scan tena mara mwisho. Scan tena mara mwisho.
Sisi sio milima.
Scan tena mara
Hii wekeni rekodi yangu mimi na Mimi tutakutana tu.
Basi pole sana. Pole sana, pole.
Godi. Nipe moja ya karatasi. Nipe moja ya karatasi. Leta.
Sogea mpaka Msimbazi yo. Simu yake sio hiyo. Wamekupiga. Wewe umenunua Kariakoo simu.
Mtungo.